Mambo vipi? Nasikika kutoka Iowa. Eti Iowa. Mambo vipi? Nasikika kutoka Checheni. Naitwa Bwana Mboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Juzi bwana, kuna mambo ambayo yali happen nyumbani kwake Dick Real kuhusiana na swala la ndugu yetu Spedi na Chocolate. Na hamshamsha zilikuwa ni nyingi sana, hatimaye press ilivurugika na kuishia njiani. So jana nilipata muda wa kupata story na Chocolate, lakini nikaona sio shida. Wazee wa gender balance tunacheza kote, tusiheshimishe upande mmoja. Kwa nikaona sio shida nimtafute ndugu yangu ambaye ni SpadeBeatz behind the camera, ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, si mwingine huyo ni Chaupole 121, na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Spedi nipo naye na natamba naye. Inakuaje mzee?
Kama kaa fresh.
Kama kawa mishes naye na kama kawaida SpadeBeatz umepoa kinamna fulani.
Mishe zinaenda. Yeah, mnyama mwenyewe. Kawaida yangu hiyo. Unajua haya ni mazingira tu nipo zangu nyumbani, kwa hiyo ndo namna nilivyo.
Yeah.
Sio mpaka tutoke labda twende wapi.
Okay.
Yeah.
Mpole fulani hivi Spedi akiwa anaongea private nini vitu kama hivi, lakini kwenye press tuliojua upande wa pili wa Spedi ukoje?
Mimi ni mtu ambaye sinaga vurugu cha kwanza.
Okay.
Ila mtu ukiingia kwenye anga zangu ndo utaona mimi nikoje.
Yeah. Okay.
Unaona bwana, mimi huwaga sitaki kuwapa faida watu.
Yeah.
Ndo maana siku zote huwaga naongea kwa utaratibu, sababu sitaki mtu anichukue kwenye maneno. Sijui unaelewa. Kwa hiyo maneno yangu yote huwaga naongea na huwaga naongea kwa makini. Lakini mtu ukinienda kwenye ubaya lazima yani umo umo.
Okay. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, yeah.
Sawa. Natamani kujua kuhusiana na kilichotokea nyumbani kwake Dick Real ile juzi, sawa. Tunajua kila jambo lina sababu zake, na jana nilipata muda wa kupiga story na dada yetu ambaye ni Chocolate, akadai kuwa wewe ndo chanzo cha ugomvi kwa kuwa wakati ambao wewe ulikuwa unaongea yeye alikaa kimya akamaliza, lakini wakati ambao yeye alianza kuongea ulianza kunong'ona kwa namna moja ama nyingine. Kuna mambo ambayo ulikuwa unanong'ona na Dick pale kama kumteta hivi, ndo chanzo cha ugomvi. Hii situation ikoje? Kuna ukweli wote au vipi?
Yani niseme mimi kusema labda upande kipindi ambacho mimi naongea yeye alikaa kimya. Alipaswa akae kimya, maana mwanamke hawezi kuongea ambako mwanaume anaongea. Sijui unaelewa. Kilichonifanya mimi niongee ni kutokana swala aliloambiwa aongelee lilianza kwenda tofauti, akaanza kuweka na majungu. Sijui unaelewa. Tarehe 14 ulifanya hivi na hivi, kuna watu hivi na hivi, kuna wengine wataenda na kapo za hivi na hivi, nini nini vitu kama, sijui unaelewa. Nakumbuka hilo swala ni swala ambalo nililiongea toka muda. Kwa hiyo alininukuu maneno yangu alafu akajifanya kama anaongea yeye. Kwa hiyo mimi kwa akili zangu nilimsoma huyu anachokitafuta anataka shari. Kama ni shari basi bora tuyamalize, tuyatengeneze tena baadaye. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Jana pia Chocolate aliniambia kuwa kwa kipindi ambacho mlikuwa mpo kwenye mahusiano ninyi wawili, sawa? Spedi alikuwa ni mtu ambaye anatafuta namna ya kumuumiza, kwa kuwa Spedi alikuwa ni mtu ambaye ana matukio mengi mengi. Leo utasikia na mwanamke huyu, kesho na mwanamke ule, picha sijui nini, ili mradi tu kumchoma roho. Hii pia ilikuwaje?
Ndugu yangu, mimi ni mtu ambaye sijawahi kuwa na mahusiano, yani sijawahi kuwa na mahusiano na kila mtu. Sijaelewa. Licha anasemaga umaarufu waga unamfanya mtu anakuwa anapata ulimbukeni, lakini mimi hiyo kitu haijawahi kunitokea kutokana mimi naendaga na misimamo yangu. Basi hujawahi kusikia skendo unatoka na mwanamke huyu na mwanamke huyu, hizo skendo sina. Sijaelewa. Masuala ya wanawake sio mambo yangu. Sijaelewa. Labda ananiambia masuala ya kutafuta hela na vitu vingine hapo labda. Lakini akiniambia masuala tena namuumiza kwa masuala ya wanawake. Wanawake ni watu ambao wanatafutaga sababu hata ambako hakuna sababu. Yeah.
Sawa, na alidai kuna kauli ambayo aliongea kuwa kapu yenu ninyi ilikuwa ni mwezi mmoja vurugu, siku mbili mmeelewana, sawa. Kwa sasa hivi tutegemee kuna kutengeneza ambako kunaweza kukaja kati yenu ninyi wawili mkarudiana.
Bro, hiyo haiwezekani. Sijaelewa kutokana na nini? Kila mwanaume hata kama wewe muuni kiasi gani, huwaga anataka kuwa na mwanamke msafi. Sijaelewa. Mwanamke ambaye huwezi ukamshika kwenye engo yoyote. Sasa yule mwanamke ana matukio mengi, ana mambo mengi. Sijaelewa. Kwa hiyo mimi na wanawake wenye mambo mengi njia tofauti. Kutokana mimi mwenyewe na mambo mengi, alafu niwe na mwanamke mwenye mambo mengi, si ni vurugu vurugu kila siku. Kwa hiyo sio type yangu, niseme hivyo tu.
Sio type yako.
Yeah.
Yeye mwenyewe anadai wewe sio type yake.
Hawezi akadai hivyo, maana hawezi kuwa na mwanaume kama mimi.
Hawezi kuwa na mwanaume kama wewe. Sure.
Never.
Kuna chembe chembe ambazo bado zipo ndani yako za upendo na kujaribu kuitafuta njia labda ya kumtafuta Chocolate, baby samahani tuyajenge nini vitu kama hivyo, na tamani turudiane, magoti nini pale, unalia kidogo, unalia mapenzi.
Sikiliza, mimi sijawahi kulilia mapenzi. Sijui unaelewa? Mimi nalilia vitu vya msingi. Na hizo tabia za kulilia masuala ya mapenzi, hizi ni tabia za wanawake.
Okay.
Ndio unaweza kufanya vitu kama hivyo. Yeye ni mtu ambaye kila siku, sijui unaelewa? Yaani nikisema kama kwa wiki hii mpaka tufike leo Jumamosi, kasha nitafuta ikose hata mara 4. Sijui unaelewa?
Anakutafuta.
Ananitumia message.
Wewe una vijembe wewe.
Mimi nakwambia walai, mimi
Sasa akutafuta nini kwenye media? Anatuambia ninyi ni watu ambao
huyu ni nani? Huyu ni nani?
Okay, tuone.
Huyu ni nani? Namba yake sina ishia na 19. Huyu ni nani?
Tuone, tuone, tuone.
Aya, kwanza sasa hivi sikatuma message hapa.
Okay.
Unaelewa?
Spedi, naomba tuongee. Hebu tuzumu kwanza tuone.
Zoom usome vizuri.
Meseji zangu hujibu. Tuone, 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 usije ukawa unanipiga.
Tulia wewe.
Meseji zangu hujibu.
Mimi nikupige kitu gani wakati unaona message zote hizi hapa.
Oh, meseji, meseji, meseji huku kuna siri fulani.
Nishawahi kumjibu message gani?
Tugeuzie kidogo waone hata watazamaji, waone hata kilichoandikwa.
Mimi nakuuliza, si hapa.
Zoom, zoom waone, zoom, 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 meseji zinazumika.
Hii hapa.
Bwana, kameramani zoom, cha upole.
Hii hapa.
Zoom, kameramani zoom, zoom. Nakwambia usioneshe nyuma, zoom.
Sawa.
Na okay.
Aya, kwenye message zote tuangalie.
Amekuwa ni mtu ambaye
Toka hii hapa message zangu zimeanzia toka mwezi wa 11 tarehe 19.
Okay.
Ananitafuta. Sijawahi kumjibu message hata hii.
Hata moja.
Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo ndo maana siku ile nilisemaje? Siku ile nahisi ndo toka mwezi wa ngapi? Toka mwezi wa 11 sijawahi kuonana naye. Sijui unaelewa?
Toka mwezi wa 11.
Toka mwezi wa 11 mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa kipindi kile wamegombana na Diki studio, nilikuwepo. Sijui unaelewa? Ndo mara mwisho sijawahi kuonana. Kwa hiyo kama mtu ananitafuta kwenye njia yote anipate.
Lakini Spedi naelewa kuwa kwenye mahusiano sawa, au tuseme kwenye maisha ambayo tunayaishi, kwenye lile kapu au chombo chenye sifa zetu sisi wanadamu. Sina imani kuwa kwenye mahusiano yenu alikuwa ni mbaya tu kila muda nini, kuna mazuri baadhi ambayo aliwahi kukutendea pia. Haumkumbuki hata kwa hayo mazuri machache?
Mazuri yake mengi. Ila mabaya. Unajua kitu kimoja? Yule demu ni mwigizaji.
Ni mwigizaji.
Unaelewa? Kwa hiyo anaweza akaweza kuact kitu chochote. Anaweza akaufanya uongo uwe ukweli, ukweli uwe uongo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo sio wanawake wa kuaminika.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa na siku ile ya tarehe, ilikuwa tarehe 26 juzi hapa sawa. Nilipata story na dada yetu ambaye ni Chocolate ile jana, akagusia tarehe 26 ambayo ilikuwa ni press conference ya kwake Dick Real. Yeye kwa upande wake alidai kuwa kwenye ile press kipindi ambacho Diki anamapproach kuwa bwana anahitaji wewe kwenye press yangu pale 1 2 3 hivi na hivi na hivi, alikuwa hajampa taarifa kuwa wewe utakuwepo pale. Angelijua wewe utakuwepo kwenye ile press, basi asingepoteza muda wake kwa kuja kushiriki pale. Labda wakati ambao Diki alikuwa anakuapproach, Diki alikupa taarifa pia kuwa Chocolate atakuwepo pale.
Sio labda kuni approach. Sawa. Hilo ni swala ambalo tulikuwa tumelipanga muda mimi na Diki. Kutokana kwenye hii shughuli ya Diki, mimi nimesimama kama meneja.
Okay.
Sijui unaelewa? Kwenye mambo mazima ya kazi zake na vitu vingine. Sijui unaelewa? Ilikuwa ni muhimu mimi niwepo pale. Sijui unaelewa? Sasa yeye alikuwa na umuhimu gani?
Okay.
Kutokana yeye ni video vixen. Video vixen shoot video umemaliza, ondoka. Sasa masuala ya kufuatana fuatana kama mkia. Mimi usijua ili swala. Mimi natakiwa nimuulize Diki vizuri. Yule mwanamke alimpa nini mpaka aseme haje pale? Sijui unaelewa? Labda kuna kitu alimuomba.
Wewe hauoni umuhimu wa Chocolate kuwepo kwenye ile press conference?
Umuhimu gani? Kwani na nini? Wewe kwenye shughuli yeye ni nani?
Okay.
Sijui unaelewa hicho kitu. Yeye kwenye shughuli yeye ni nani? Ana kazi gani? Yeye ni mpishi?
Yeah, okay.
Au yeye ni mhudumu? Au yeye ni mnengu?
Tunajuaje kuwa yeye ni MC wa shughuli?
Hamna MC pale. MC wa wapi? Watu wengine wanakosa kazi za kufanya. Watu yaani ukimwona mtu anafanya kila kitu haeleweki yuko wapi. Mara yupo huku, mara yupo huku. Huyo mtu kashapoteza mwelekeo. Wewe mwigizaji, wewe msanii, wewe video vixen, wewe mtangazaji, wewe nani, wewe mbea, wewe cha midomo. Bwana, wewe utakuwa mtu gani? Hauna makao. Yaani watu wakijua bwana, hapa sasa hivi tunamtafuta mtu anayejua kudanganya zaidi.
Pedi, sisi ni people, sisi ni
Anatafutwa yeye.
Hapa tatafuta mtu muongo zaidi.
Sisi ni people Spedi. Kuwa na limit kwenye kuongea, tutaonana.
Kuonana tutaonana, tutaonana tu, lakini sikilize, mimi sijali awepo asiwepo, hawezi akanizuia kufika sehemu yoyote.
Tarehe 31 atakuwepo. Okay. Okay.
Labda mimi.
Mwisho kabisa alituambia kuwa sasa hivi ana bebe mpya kutoka Mambele huko, ninyi hapa mumtishi kwa lolote lile, kwa hiyo andaa ambulance special kwa ajili yako.
Si ndio nakwambia mtu kuwa mambele sio labda ndio kuwa na akili.
Okay.
Sijui unaelewa? Ukija kuangalia wengi wanaoenda huko ni watu ambao vichwa vijakaa sawa. Ndio maana utajikuta hata pale wenye kusaidiwa ni wale wenye matatizo zaidi.
Okay.
Sijui unaelewa? Kwa wote
Wenye kusaidiwa ni wale wenye matatizo zaidi. Okay. Kauli imekaa sasa.
zao wana matatizo zaidi.
Kauli imekaa.
Nisikilize, mimi kuna kipindi fulani.
Watu waelewe matatizo ni nini.
Nisikilize kitu kimoja, nikupige story moja. Nakumbuka kuna kipindi fulani. Kipindi cha nyuma kidogo, 2023, tuwe kuachana, tuwe kukorofishana sana.
Yeah.
Mpaka wanaume wote waliokuwa wanamtongoza alikuwa anawapa namba zangu mimi.
Okay.
Ili mradi kupata kuwasiliana na mimi. Mimi nilikuwa sina time naye. Akipiga simu sipokei, anapigia marafiki zangu hawanipi, nawaambia oh, ishie hapo hapo, mambo hayawahusu.
Okay.
Kaeni kimya. Kwa kutumia ili mradi mimi nimtafute, alitumia watu wanaomfuata kumtongoza ili mradi wakinipigia mimi wao watasema wanamtafuta ni nani, wanamtafuta mtu fulani. Kwa hiyo mimi kile kitu nitakasirika. Kwa hiyo itabidi nimpigie ili mradi nimuone. Kwa hiyo ndio ikawa mara ya kwanza mimi kuongea naye. Tena nimeongea naye na muunganisha na mtu aliyokuwa anamtafuta. Mpumbavu mpumbavu tu.
Yeah.
Mimi hiyo voice nitakusikilizisha, alafu uwasikilizishe watu, uwaambie mabwana zake ambao wapo huko.
Voice iko wapi?
Voice mimi ninayo.
Tuone.
Si mimi nakwambia ndugu yangu.
Tusikie voice. Tusikie hizo voice.
Subiri, subiri nitafute.
Na alisema tarehe 31 hakikisha una bebe mpya zaidi yake.
Wewe tulia, usikie mabwana zake. Wewe si unamjua vizuri?
Namjua.
Haya, tulia, mimi nitafute hapa mabwana zake.
Lakini hakikisha tarehe 31 una bebe mpya.
Bebe naye ndugu yangu. Mimi
Bebe mkali zaidi yake. Alisema angalisho usiaibike.
tulia ndugu yangu. Asiwe amenipiga limbwata ikapotea.
Lakini pia aliongea kuwa ni muhimu, ni jambo jema sana kuwavisheni bebe zenu, kuhakikisha bebe anawaka kwa gharama zako na sio kwa gharama zake binafsi. Bebe ajinunulie kadi, bebe ajivishe. Sasa Spedi, unakuwa na kazi gani?
Mimi na kazi gani?
Maana hilo jana liliongelea na kupigilia msumari kabisa.
Sorry, nipate namba ya ingine ya mtu.
Unasikia mabwana zake?
Kingine ya mtu.
Kipindi hicho nimemuunga na yule jamaa yake, anawapa watu namba zangu ili mradi watu wakinipigia mimi itabidi niongee na, yaani anaforce mimi kuongea na yeye.
Muungano fulani.
Ehe.
Namba zako. Mimi nikusaidia Ndio hizo. Haina hizo, mimi nampigia mtu
Sasa huyu ni mtu utasema huyu ni mwanaume, ndio mwanaume zake. Sijui unaelewa? Kwa hiyo utakishangaa wote wanaomtongoza yeye ni watu ambao akili hazijakaa, kutokana na watu wote wa kule wanaenda kule, wengi wameenda kwa matatizo, akili hazijasimama vizuri.
Okay. Okay. Kwa hiyo unataka kutuambia kuwa wanaume wengi ambao walikuwa wanatamani kutoka naye kipindi kile, wewe siri zao unazo nyingi sana.
Nisikilize, wengi mimi nawajua, yaani karibia wanaume wote ambao wanamtongoza mpaka sasa hivi wote mimi nawajua.
Okay. Okay. Sasa kama Spedi vitu vyake vingi unavijua, ina maana bado kuna chembe chembe za upendo zipo ndani yako, ndio maana nafuatilia kuhusu yeye.
No, yeye kitu ambacho huwa anafanya, anawapa watu namba zangu mimi.
Okay.
Sijui elewa. Wale watu wanatafuta mimi, oh fulani hivi na hivi. Nasema no, mmekosea namba.
Yeah.
Mara fulani ndo alitupa, alituambia namba zake ndo hizi hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Kwa hiyo mimi kwa kusema labda ndo nachukua namba zake na watumia wa
Yeah. Okay.
au namuunganisha yeye.
Wewe inakuwaje unawapa watu namba zangu nini?
Kwa hiyo hapa hivi nilikuwa nimempigia mimi alafu nikamuonya. Maongezi ya kwanza sikurekodi. Lakini nilikuja kurekodi baada ya kumsikia mtu mwenyewe sasa anayemtafuta.
Ni.
Yaani akili kama hazijakaa. Sijui unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo yeye hawezi kuwa na mtu kama mimi. Mimi ni level nyingine.
Level nyingine.
Mimi ni level nyingine.
Lakini naye pia jana alisema hawezi kuwa na mtu kama wewe.
No, haiwezekani sana kuja na mtu kama mimi wakati wa kwake ni wale ambao akili hazijakaa sawa. Sasa tunakuaje? Inawezekanaje ndugu yangu? Ni kitu impossible, hakiwezekani.
Okay. Sawa.
Yeah.
Tumalize na hii hapa. Kuna tuzo mbili au tuseme siku mbili tofauti za baadhi ya tuzo ambazo zitagaiwa kwa wasanii Nikimaanisha wasanii humu mna madirector, maproducer, waimbaji nini, vipengele vingi vimo humu ndani, sawa? Tarehe 28 leo, baadhi watapewa leo na wengine watapewa kesho, sawa? Ni tuzo tofauti za leo za leo, za kesho za kesho. Na natamani kusikia lolote kutoka kwako kwa kuwa najua kwenye tuzo zote mbili kuna vipengele vya producers, sawa? Tumaini lako ni lipi au imani yako ni ipi kwenye tuzo za leo tarehe 28 lakini pia kesho tarehe 29?
Mimi imani yangu ni kubwa kutokana nimefanya vitu vingi mwaka huu, vitu vingi. Kwa hiyo nina asilimia nyingi ya kubeba hizo tuzo zote. Sijui unaelewa, kutokana najua nilichokifanya. Maana asilimia ya kazi zote, 70% ya kazi zote ambazo zipo kwenye hivyo vipengele zote ni za kwangu mimi. Sijui elewa hicho kitu. Kwa hiyo ni ngumu sana kutoa tuzo kumpa mtu ambaye hajafanya vizuri. Kwa wakifanya hivi siwezi nikakataa maamuzi yao, lakini itakuwa hivyo, lakini mimi uhakika ninao tuzo zote. Wakiamua hata heshima pia wanipe.
Okay.
Ya kutokana nimefanya vitu vingi sana. Sanaa yetu nimeifikisha mbali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi na deserve kuvipata. Yeah.
Sawa. Na mwisho kabisa, funga mlango. Jana nilipata nafasi ya kuongea na baadhi ya watu ambao wapo kwenye kamati, wakatuambia kuwa MC ambaye atakuwepo pale siku ya leo tarehe 28 ukumbini ni Chocolate.
Asi ndio nilikwambia ni mwanamke ambaye hajulikani, haelewi.
Sasa huyo ndo anatakiwa akupe tuzo, inapokelewa? Ikiwa umebahatika kupata hiyo tuzo, unaipokea?
Hakuna ubaya. Mimi nina watu watashika kwa ajili yangu. Shida iko wapi? Watachukua kwa ajili yangu. Kwa mimi nina watu, nitaenda na watu.
Tuzo heshima, unatakiwa upokee mwenyewe.
Sawa, heshima nitafuta basi tutoe nuksi. Kwa ndo hivyo, mimi nitafuta nitoe nuksi, lakini siwezi nikakubali mkono wake, jasho lake nilishike kutokana lina mikosi balaa, yani mikosi, nuksi. Sijui unaelewa?
Okay. Sawa. Na mimi niseme tu asante kwa time yako, lakini pia tia neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV, na kama ulivyosema kuwa una sababu kubwa au ulikuwa na sababu kubwa za kuwepo pale kwenye press ya ndugu yetu ambaye ni Dick Real, ya kuhusiana au ambayo ilikuwa imelenga shughuli yake ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 2025, hiyo ni January, ambapo anaenda kufanya uzinduzi wa EP ya Nile Mbembe. Sawa. Ongea neno lolote kwa kumalizia.
Niseme mashabiki wakae tayari, maana kutokana nahisi uzinduzi utakuwa upo live kwenye media zetu. Kwa hiyo tuna imani support yao ni kubwa zaidi ya kwetu, kutokana kitu chochote tunachokiandaa tunakuaga tunaandaa kwa ajili yao.
Okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo tutafurahia kama wataungana na sisi pamoja, watashirikiana na sisi pamoja kwa hali na mali, sijui unaelewa? Kwa shida na raha. Ila kitu kingine niambie ndugu zangu wa Mambele na wakubali sana. Wasisikie kauli zangu labda nisema watu hawako sawa akasema, lakini mtu yote mwenye akili huwezi kuwa upo sehemu alafu unang'ang'ania wanawake ambao washaenda na wakati.
Okay. Yeah.
Sijui unaelewa? Kwa
Chocolate ameenda na wakati. Maliza bwana na jambo la Diki, tushatoka kwa chocolate.
focus kwenye future. Unajua maisha ni mafupi sana. Ukiendekeza vitu vya kijinga utashangaa muda unaisha, unamalizika una lolote. Sijui unaelewa? Swala la Diki ndio hivyo. Waungane na sisi kwa pamoja basi.
Kupotezewa muda fulani, yani unapotezewa muda na mtu ambaye amekununulia saa. Unapotezewa muda na mtu ambaye amekununulia saa. Naitwa Mwanamboka _255, nasikika kutoka Iowa. Eti Iowa. Nasikika kutoka Checheni. Hii ni fahari yetu, hapa ni nyumbani kwetu. Behind the camera inaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, si mwingine huyo ni Chaupole 121, na imani umemsikia Spedi, umemsikia vizuri na kumwelewa. Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Unaweza kashia nasi maoni yako hapo. Lakini pia tumeanza kuwatakieni heri ya mwaka mpya. Tunasema tarehe 31 tunaenda kuweka historia sote kwa pamoja, tunaenda kufanya kitu kikubwa sana na Nile Mbembe EP kutoka kwa ndugu yetu ambaye ni Dick Real. Hakikisha umetembelea YouTube channel yake, subscribe, turn on notification ili usiku huo wa kuamkia tarehe 1 Januari 2025 uwe wa kwanza kujipatia magoma makali ambayo yameguswa au aliyaproduce my brother from another mother ambaye ni SPADEBEATZ. Tunapenda sana. Bye.